Zoezi la usajili wa makurutu wa jeshi lililoanza rasmi hii leo kote nchini limevutia vijana wengi waliojitosa kujaribu bahati yao. Mwanahabari wetu Faith Kutu na mengi zaidi.
Zoezi la usajili wa makurutu wa KDF umeanza rasmi hivi leo katika maeneo tofauti, kaunti tofauti tofauti. Asubuhi na mapema vijana kutoka sehemu mbalimbali walifika katika maeneo ya usajili na kutunga foleni ndefu ili kujijaribia bahati yao. Hata hivyo, waliofika walalamika kunyimwa nafasi kujiunga na wenzao kulingana na hali ya kimaumbile na kiwango cha masomo.
Kama mimi sijaelewa sababu hatujafanyiwa hiyo full process. So kwa hivyo himizo langu kwa hiyo system ya KDF, next time tafadhali mnapofanya recruitment kama hii ni vizuri tupitishwe katika kila process, sababu kama saa hii unapata kidogo mtu anaangalia kitambulisho na anakuambia haiko sawa, na wewe ni Mkenya unashangaa.
God, kwa wale wanaendelea na exercise yao, hope that this recruitment itakuwa free and fair. The qualification zote nilikuwa nazo, but ni time ilikuwa nilikuwa nimechelewa. Nilikuja saa 2.
Na wasajili, kuna matumaini ya kupata makurutu bora kati ya vijana waliojitokeza na wale ambao watajihusisha na ufisadi wataweza kuondolewa.
Have witnessed a large turnout of potential recruits, and I want to thank the people and especially the locals for the spirit that they have in the KDF. The KDF, we believe in one force, one mission, and therefore we are focused to be able to pick the best, the cream from this region.
Nikiripotia runinga ya Tandao, jina Faith Ekutu.